Watumishi wa Mungu ambao wako miongoni mwetu, viongozi, kiongozi wa ibada, viongozi wa kina dada, viongozi wa kina ndugu, vijana, watoto wetu, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. God is good and all the time God is good and that is nature. Wow. Nashukuru Mungu kwa ukuu wake asubuhi ya leo, mchana wa leo. Amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yangu. Amekuwa Mungu mkuu katika kanisa la Mungu. Nami sina budi kumshukuru wakati huu nikisema yeye anaweza. Napunguka chini ili yeye ainuliwe juu. Wapenzi wa Mungu, Bwana asifiwe. Chukua fursa hii kushukuru Mungu kwa manake ametutenda makuu, kuongoza hata mtumishi wa Mungu popote ako. Tunaomba kwamba Mungu amlinde na amuongoze katika mapito ambayo iko mbeleni mwake. Soma neno la Mungu asubuhi ya leo, mchana wa leo, kutoka kwa kitabu ya Mathayo 21 mstari wa 16, 12 hadi 17. Nitatumia wakati ambao Mungu ameniandalia na Roho Mungu akatawale jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tutasoma Mathayo 21 mstari kuanzia 12 hadi 16. Nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ikiwezekana tunaweza soma wote. Tumepata mahali pale. Tuanze 1 2 3. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao vilivyokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mule hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akamwambia, naam, hamukupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa. Na Bwana abariki andiko. Bwana abariki andiko. Nitazungumzia kuhusu nyumba ya Baba, the house of God. Nyumba ya Baba, the house of God. Hekaluni ni nyumba ya Baba, na walio katika hekaluni ni mimi na wewe, ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo aliandika mambo haya. Kwanza aliitwa akiwa mtoza ushuru. Mathayo alikuwa tax collector, na jina lingine la Mathayo anaitwa Levi. Akaandika mambo haya akiwa mojawapo wanafunzi wa Mungu. Katika enzi zile Yesu alikuwa akitembea akifanya kazi katika huduma. Penye tumesoma kwamba Baba ama Yesu aliingia hekaluni, na wakati alikuwa anaingia hekaluni alikuwa amepanda mwanapunda. Alipoingia hekaluni, kwanza mawazo ilikuwa kwamba anataka kwenda kuona hekalu lake liko namna gani. Akaingia pale na mshindo, akijua kwamba wale ambao nimewacha katika hekaluni nikatazame wanafanya kazi gani, kama wanaendelea na ushirika, kama wanasimama vyema katika maombi, kama wanatembea katika Kazi gani? Bwana asifiwe. Nimesema nyumba ya Bwana ni mkusanyiko wa watu wa Mungu, mimi na wewe, ambao tumepatikana mchana wa leo. Sikitika matangazo, fedha zinapotelea tu pale, lakini tuko katika nyumba. Yesu alipoingia akapata kanisa lake aliyotengeneza kwa kusudi ya kushukuru Mungu limejaa wanyang'anyi, limejaa wezi, limejaa watu wametenda matendo mabaya. Kanisa la Mungu limejaa hata ufisadi. Kanisa la Mungu limejaa matendo dhahiri. Alipofika pale akatoa kiboko. Hii ni kanisa la kitambo. Na je, Mungu akikuja kwa kanisa la sasa hivi tutapigwa viboko vya aina gani? Ilikuwa kanisa la kitambo. Ninapojihoji katika moyo wangu, labda mimi nitapigwa viboko mijeledi mingi. Kama ni kanisa la sasa, ni mijeledi ngapi Yesu angetoa aanze kututandika? Akawapiga, akabadilisha hata meza zao. Manake biashara zilikuwa katika hekaluni. Watu walisahau kanisa ni mahali pa kuabudu. Wakaanza biashara zao, wakaanza mambo yao, wakaingia hata na irisi ndani ya kanisa la Mungu, wakabeba hata irisi ya kufunga ibada ya Mungu, wakaingia hata na uchawi, wameingia hata na usherati, wameingia hata na uzinzi. Lakini Roho wa Mungu anapopita, sijui atapata kama mimi niko wapi. Praise the Lord. Nyumba ya Baba. Akasema nyumba ya Baba ni nyumba ya sala. Nyumba ambayo wengine wanapokuja wameshushika mioyo, wanakuja wakipata himizo ya Mungu. Nyumba ambayo nikiingia kama sina amani, nitoke kama niko na amani. Nyumba ambayo ninapoingia sina chochote, nipate kitu kutoka hekaluni mwa Bwana, niende kushukuru Mungu maana amenitendea. Praise the Lord. Tunapokuja najua kuna dada yangu mahali hapa. Ninapokuja najua kuna ndugu yangu mahali hapa. Ninapokuja najua kuna mama wa kiroho. Ninapoingia najua kuna baba wa kiroho atanijenga. Lakini heshima ya kanisa imetoweka. Viongozi wanaona kama si watu. Hata baada ya kusema mama director, wanasema mama yule. Baada ya kusema kijana, wanasema mtu yule. Baada ya kusema mchungaji wetu, wanasema mtu yule. Ndani ya kanisa la Bwana, praise the Lord. Tumebadilisha kusudi ya Mungu katika ibada ya Mungu. Tumeleta makusudi yetu sisi wenyewe. Tumejaa madharau. Anatuambia nini? Tumechoka. Huyu nani nani ako mbele? Hata ndani kwa mtandao saa hii watu wanachati tu. Huyu anasema nini? Anatutangazia nini? Anaimba nini? Anafanya nini? Makusudi ya Mungu tumeacha. Tusimame imara. Bwana Mungu anapokuja akitaka kunibariki, ninapata baraka, ninapata uponyaji, ninapata kuinuliwa, ninapata kazi. Maana hapa ni kijito cha utakaso. Kijito cha utakaso. Ninapozama hapa, najivunia nikipata huyu nasema huyu ni dada yangu. Si mama yule, si mtu yule. Kwa sababu Yesu alikuwa anataka heshima ya kanisa idumu. Ni itadumu kwa sisi wa Kristo wenyewe kwa wenyewe. Sijui katika moyo wako umebeba nani? Umebeba nani? Umebeba nani? Kama moyo ni kitu kidogo, hata wanasema ukivunja, kikunja hivi ngumi, hii ni size ya hati. Kama ni kidogo hivi, nibebe yule, nibebe yule, nibebe yule. Itapasuka. Itapasuka. Nikwambie Mungu niondolee mapigo ambayo niko katika moyo wangu, iwe ni wa rais. Hata ninapotuma niko na rais. Nitakwambia fanya hivi, niko na rais ya kufanya. Hakuna ugumu katika maisha ya Kristo, manake tuko huru katika neno la Bwana. Bwana asifiwe. Wakati Yesu alitembea akapata ushirika wa kawaida, hamumo, hakuna katika kanisa la Bwana.
Sasa kuna migawanyiko. Kuna migawanyiko. Vijana wakitangaza kazi yao, mama hatufanyi. Mama akitangaza kazi yao, vijana wafanyi. Mama kijiji akiimba hapa, vijana waimbi. Vijana wanaporukaruka hapa, mama tunaketi. Wazee wanapoambia na nyinyi imbe, wanaangalia sisi hatuna sauti ya kuimba. Na kuna sauti ya kuimba? Mnapokuwa kwa nyumba yenu mnagurumanga aje? Si mko na sauti? Naposimama simama na ujasiri ukisema kwamba Mungu amenipa sauti ya kutukuza. Haleluya! Yes, nyumba ya Bwana ni nyumba ya sala. Mtumishi wetu ako na kazi ngumu. Simu yake nakuanga 24/7. Na hata sidhani kama tunampeaga credit. Mchungaji niombee. Mchungaji niombee. Mchungaji niombee. Na huyu mchungaji ataombewa lini? Unachukua nafasi ya kumwombea hata yeye. Unachukua nafasi. Praise the Lord. Kama unaombea mchungaji wewe umebarikiwa. Unajua mmesema amen ni wachache tu, hao ndio wanaume. Hao wengine mchungaji alituma tuombe, kwa hivyo hakuna haja kumwombea. Bwana asifiwe. Alipofika akafanya vile yeye alifanya. Lakini waandishi na chief priest wakasema, ni nini huyu anakuja kutuambia? Watoto nao walikuwa wanamfuata kwa sababu ilikuwa entry in Jerusalem. Watoto hao walikuwa wanafuata Yesu. Amepanda katika punda mlia, mtoto ule wa punda. Watoto wanasema hosana, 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 ainuliwe Yesu, ainuliwe Mungu. Mtoto kama huyu anaweza hubiri injili aingie katika ufalme wa mbinguni. Lakini sisi watoto watu wazima tukibaki pale mlangoni. Wanasema ni mambo gani hapa tunasikia? Yesu anawaambia hamkusikia. Watoto wachanga, watoto ambao wananyonya washatoa sifa. Hata tukikosa kusifu Mungu, watoto wachanga wanasifu Yesu. Usipoinulia Yesu mkono, watoto watainulia Yesu mikono. Haleluya! Wako naambia ati inua mikono, ati pale sioni watu. Hii mawe hii itakuja kuinua mikono. Kosa kushukuru Mungu. Hizi viti hizi zitatoa ushahidi. Bwana asifiwe. Kanisa, nyumba ambayo Yesu ametenga, nyumba ya watumishi wake. Katika Korintho wa kwanza 12, neno la Mungu linasema kwamba ndani ya kanisa kuna watu wa talanta mbalimbali, kuna watu Mungu amepewa vipawa mbalimbali. Kuna kipawa cha uimbaji, kuna kipawa cha usafi, kuna kipawa mbalimbali ya uombaji, kuna wale waombezi, kuna wale watakuja tu wafanya mambo, waangalie kanisa hilo wafanya mambo ambayo yanastahili, watoe hii paa waweke ingine, waone dirisha imepasuka kama hiyo, wa replace ingine. Lakini Yesu alipata kanisa la Mungu tumelala, madirisha yamevunjika kama hii, na kuna yule mtu Mungu amepewa fedha, yule mtu ambaye ana wito amengojea mchango. Lakini tuko wapi? Ndani ya kanisa. Wengi tumechukulia kanisa ni kama cave ama handaki. Unakuja unajificha, kama kweli wanasema ukienda town tafuta kanisa ujifiche na handaki, cave. Ukienda town tafuta kanisa, kwanza naambia ya PA, nimezaliwa PA, kwa hivyo tafuta PA ujifiche. Na wengi tumejificha kanisani. Hata maajabu utasikia fungu la 10 kuna wenye hawatoi. Sio amejificha kanisani. Michango ikikuwa mahali hapa hawajakata hata shilingi 5, lakini hutoi, si umekuja kujificha kanisa. Saa hii harusi imetangazwa, labda msichana anataka hata shilingi 2, huwezi toa, lakini soko naye umekuja kujificha kanisa. Lakini siku ikifika mambo imenipata mimi, naanza kusema si mnanionaga hapo mbele hata nikihubiri, si mnanionaga hata nikiimba, si mnanionaga hata nikihubiri ama nikiomba. Sasa shida ikinipata naanza kulaumu. Unaona hii kanisa hawezi nifanyia kitu. Unaona hii, kumbe nilikuja kujificha kanisa. Wanapoangalia orodha ya matendo yangu simo Ni mbaya, mchungaji ni mbaya, viongozi, hii kwaya hata wakati nilikuwa na shida hawakukuja. Hii praise hii, hawa watoto hawa tu hata siwaonagi wakikuja. Hey, kulaumiana ndani ya kanisa ni dhambi kubwa, manake hiyo si makusudi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Nitaongea kwa mambo kadhaa, mambo machache. Kanisa letu sisi ni maaskari wa Yesu. Nitazungumzia mambo machache. The purpose of God's house. Makusudi ya Mungu kwa nyumba yake ambayo niko ndani. Makusudi ya Mungu kwa nyumba yake ambayo mimi niko ndani, mimi na wewe. Jambo ya kwanza ambayo tunapata ni kwamba nyumba hii iliwekwa kwa sababu ya ushirika. It was meant for fellowship. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Alipokuja alidhani kwamba watu wanaendelea na ushirika. Mashirika, viongozi wa mashirika wametangaza ushirika, na kunao wengine hata hawajasikia ushirika wao unaenda wapi. Yesu alidhamini, alijua kwamba wakati ninaenda kanisani nitapata wapendwa kama wako katika ushirika wa pamoja. Nitajua nitapata Wakristo kama wanakula pamoja, jinsi niliwacha wakifanya nikienda. Lakini alipokuja hakupata makusudi yake ya ushirika, akapata watu wanafanya biashara katika hekaluni mwa Mungu. Naweza zungumza kuhusu biashara. Wewe unaweza fikiria maybe ni vitu kuleta tuanze kuuza. Biashara vitu kama mgomo baridi. Ah, hiyo sitoi. Naanza kuambia ule mwingine, unaona aje? Hiyo mimi sitoi. So unajua hawa watu. Mimi sitoi. Haya, huyu mwingine anaambia ule mwingine, umesikia walisema? Mimi hiyo ni biashara. Mimi naye sifanyi nini? Sitoi. Hiyo ni biashara ambayo iko katika kanisa la Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nyumba ya Mungu iliwekwa kwa sababu ya fellowship. Ushirika. Ndugu fulani sikumuona kanisani. Yu wapi? Dada fulani sikumuona. Yu wapi? Katika Jumapili mbili sijaona kijana fulani. Yu wapi? Nifuatilie. Nijue yu mzima, anaendelea aje? Kijana fulani nimeona kwamba hata tukitoa fedha hatoi. Ako aje? Labda hana kazi. Na tunamlaumu hatoi fedha. Kama niko na kibarua pia hapana, vijana wetu ambao wana kazi, hata wazee hata wamama. Kuja kuna kibarua mahali fulani, kuja uajiriwe ukapata fedha utoe hata sadaka kanisani. Jana vijana walienda kule Lord Egerton. Maajabu, hata vijana hawajuani majina. Hawajuani kabisa. Lakini tuko katika ushirika. Hata Mama Assembly vile wanamuitanga tu huyo Mama Assembly, hata jina Mama Assembly hawajui. Lakini tuko katika ushirika. Mpaka tukaimba wimbo mwingine pale, unaimba unataja jina lako, unataja jina la mwingine. Maajabu, karibu 20 hawakujua majina. Mwenye alikuwa anaitwa alikuwa tu Magaki Evans. Juu yeye anajuana peke yake. Si ndio namuita tu Sija, waita hata Morris. Tukajua kumbe vijana hata hawajuani. Na kama vijana hawajuani, na sisi wa mama je? Na wazee je? Na sababu afadhali wa mama kwa na ushirika nasi. Na wa baba mnajuana kweli? Wacha nifanye tu mfano kidogo tu hapa. Hello. Mimi naitwa nani? Kuja kanisa ukiketi pale, salamia jirani wako. Mwambie uko aje? Unaitwa nani? Silvia, unaitwa aje? Hamjui. Na tuko katika ushirika. Wengine wanajipanga wenye wanajuana. Sasa hata nikienda kuuliza pale, huyu ataniambia haraka sana. Chicha, huyu anaitwa nani? Kwa sababu umekaa kwa Juana. Sijui huyo jirani, jaribu kuuliza jirani unaitwaje? Uliza huyo jirani unaitwaje? Uliza jirani unaitwa namna gani? Unafanya kazi wapi hata unaweza nipea kibarua? Haleluya! Kanisa la Bwana ni tajiri. Hakuna masikini ndani ya kanisa la Bwana. Praise the Lord. Jambo la pili, the house of the Lord was meant for prayer. Kanisa la Mungu, Mungu aliweka na kusudi ya maombi, kuwakilisha malilio yetu, kuwakilisha shida zetu kwa Mungu. Saa hii ni mwezi mpya, tarehe 1 mwezi wa 5, mwezi ambaye Jehova tunaomba kwamba hii damu ya mkombozi tuliyosherehekea wiki mbili iliyopita mwezi wa 4, tunaomba Mungu uwepo wa Bwana ukatembee nasi katika mwezi huu wa 5. Praise the Lord. Nyumba ya Bwana meant for prayer. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, nyumba ambayo unawakilisha malilio yako, nyumba ambayo ni kijito cha utakaso. Unapozama hapa kuna mabadiliko, unapozama hapa kuna uponyaji, unapozama hapa na kuuliza Mungu, nimekuaje hivi katika maisha yangu? Mungu anatatua shida zetu, kuambiana wenyewe kwa wenyewe, kubebeana mizigo, na Mungu atatenda iliyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo tulichoka. Yesu alipokuja hakupata wakiomba. Kuna revival, si mkuje. Tumetangaziwa revival tarehe 17. Tumetangaziwa revival tarehe 17. Huwezi sema mwenye ako na nafasi. Nafasi Mungu, wewe unatengeneza nafasi. Uko na timetable yako. Unajipanga hata kama ni 30 minutes unakuja kusikiza. Kuna maombi ya Friday. Hata maombi ya Friday unapofunga na kusali, hata waombezi ambao wanakuja hawajiombei, wanaombea kanisa, wanaombea nchi. Wakati huu jinsi nchi ya Kenya iko, unaona vile mambo ya siasa imeinuka, uuaji umeinuka, watu wanaenda katika miungu ili wapate uongozi. Wakristo tusiposimama katika maombi, tutatawaliwa na miungu, tutatawaliwa na watu wagaidi ambao tutawapea kura na kesho yako watatumaliza. Kwa hivyo kanisa tuamke ndani ya uombezi, Mungu atabadilisha mambo. Ndani ya uombezi kuna mambo mazuri itatendeka. Praise the Lord. Jambo la tatu nikimalizia, jambo la tatu, the house of the Lord was meant for, I think, the healing. The house of the Lord was meant for healing, verse 14. Na vipofu na viwete wakamwendea mule hekaluni, akawaponya. Kijito cha utakaso. Kanisa, ninafurahia kuambia mchana ulio bora kwamba kuna magonjwa tumetibiwa, wagonjwa wametibiwa, wameenda hata katika nchi za mbali, wamebadilishwa hata madaktari, wamemeza madawa mengi, lakini hawajapata uponyaji. Lakini kanisani tunaposhirikiana katika maombi, kuna uponyaji wa Yesu. Kuna magonjwa siku Mungu anaponya, kuna magonjwa ambayo yamefichika Mungu anaponya. Ndani ya kanisa kuna uponyaji, hata ndani ya roho kuna uponyaji. Ndani ya kanisa unapokuja hapa, ambia Mungu nahitaji uponyaji, nahitaji uponyaji, niondolee haya magonjwa, haya magonjwa si yangu, hii laana si yangu, hii makusudi ya shetani si yangu, kupigana katika nyumba si yangu, umasikini si yangu. Nahitaji uponyaji. Ponya jamii yangu, ponya nyumba yangu, ponya kazi yangu, ponya biashara yangu. Kuna uponyaji, haleluya! Kuna uponyaji ndani hapa. Kuna Yesu anaweza, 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 anaponya.
Kusema kuna Mungu anaweza, hutabaki jinsi ulivyo. Namalizia katika kitabu cha Second Chronicles. Second Chronicles chapter 7. Second Chronicles chapter 7. Kwa Kiswahili. Nataka kwa Kiswahili hapa tusome hapa. Second Chronicles chapter 7. Verse 14 mpaka 15 nasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu wanaoomba mahali hapa. Huyu ni Suleimani. Alipojenga kanisa nzuri, akatoa dhabihu, akatoa sacrifice. Akaambia Mungu, hekalu nimejenga hekalu nzuri kama hii yetu, lakini Baba, usiposhuka mahali hapa, utukufu wako usiposhuka mahali hapa, tutakuwa tumejenga hekalu ambayo ni jengo tu. Akaomba utukufu wa Bwana umenyika ndani ya kanisa la Bwana, na ndio utukufu wa Bwana ukanyika ndani ya kanisa la Bwana. Ndiposa Mungu anajibu Suleimani, ikiwa watu wangu niliowaita kwa majina yangu watatubu, wakinyenyekea, wakiwacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka juu mbinguni, nitaponya nchi yao, nitawaponya magonjwa, nitainua biashara zao, nitawabariki, nitawainua, nitawatakasa, ikiwa watu wangu watawacha njia zao mbaya. Anasema atainua macho yako akitazama. Ni nani anataka kubarikiwa? Anasema ni yule. Ako na hitaji gani? Hana school fees. Mungu analeta. Kama hakuwa na kazi, kazi inapatikana. Anaanza kuangalia macho yake. Anaambia huyo ni nani? Ni mama mjane. Analia kwa sababu ya nini? Wamemnyang'anya mali yake. Mungu anashuka anasema na haki yake itendeke. Mimi ni hakimu wake, ninamtetea. Anaangalia mwingine anasema ako na kesi kotini. Wamemkula pesa lakini yeye hana godfather. Anasema mimi ni hakimu, nitakutetea, utapata haki yako. Bwana asifiwe. Na masikio yake atasikia yale ambayo tunaomba. Nimaliza nikisema hivi. Tunachukulia kanisa la Mungu kama nini? Ni jengo tu. Kumbuka wazee wawili, Acts chapter 5. Matendo ya Mtume 5. Kuna baba mmoja na mama Ananias na Safira. Walikuwa wanaingia ushirika kama kawaida vile tumeingia. Siku moja wakaamua hawa wawili katika jamii yao, ninaona tutauza kibanda cha ardhi hiki tupeleke fedha katika miguuni ya mitume walikuwa kina Petero. Baadaye wakabadilisha nia, lakini walikuwa wanaingia hekaluni kama kawaida vile tunaingia. Wakabadilisha nia, wakasema hapana, utapeleka hii pesa yote kanisani na mimi hata sina kiatu mzuri, sijashuka vizuri, sijavaa nguo mzuri. Na Anania naye akasema na kweli hata hii mwaka sijavaa suti, lazima nivae suti mzuri, lazima nivae kiatu. Siku hizi sharpshooter ilipita, sijui mnahitaji viatu siku hizi. Akasema naenda polepole na pesa ambazo zilikuwa zimebaki kupeleka. Hakujua kwamba hiyo ni hekalu ya Bwana ya kawaida yenye anaingianga. Aliona tu ni kawaida. Hakujua kwamba siku hiyo Mungu yuko anashuka ndani ya mitume. Ni hii fedha ambayo mliuza zote? Akasema ndio. Akapeana. Hii fedha ni uliuza zote katika shamba? Akasema ndio. Akaanguka. Akakufa. Mke wake alipokuja masaa matatu baadaye, akakuja amevaa vizuri, amevaa hata kongong hizo nyepesi, anasema tununue hizo nzuri. Ametembea akaingia. Akaambiwa ni hizi fedha ndio mliuza na mume wako? Akasema ndio, ni zote.
Akasema hata miguu ambayo ilikuwa imezika mume wako hata itaingia ndio hiyo. Akaanguka. Unaweza kuja ushirika kama kawaida, unafanya mambo kama kawaida, lakini siku moja kichungi cha Mungu kitapopita, ghadhabu ya Mungu itapokuja, itanipata mimi nikiwa mtu wa aina gani? Praise the Lord. Kuja kanisani kama kawaida, pasha hizo zimetangazwa na saini. Tunaomba tu Mungu atuhurumie, manake wengi tumetenda dhambi. Tusimame, wengi tumetenda dhambi. Tuambie Mungu tusamehe. Hatukulistahili hili pendo, hatukustahili hata kusimama mbele zako, hatukustahili hii neema, hatukustahili upendo. Manake ni mengi tunafanya ya siri. Mungu anapokuja, kichungu cha Bwana kitapata kama mimi ni mtu aina gani. Ilikuwa kanisa la kitambo na kanisa sasa hivi, Mungu anapokuja, oh Yesu anapokuja wakati huu, atanipata aje? Atanipata nikiwa mama wa aina gani? Lakini kuna neema ya kijito hapa, kijito cha utakaso, kijito cha utakaso. Mungu ako na uwezo kutusamehe dhambi, ako na uwezo kutuinua tena, ako na uwezo kusamehe dhambi. Maanake tumekuja miguuni mwake tukiomba rehema. Kijito cha utakaso. Mungu anaweza kwa kila jambo. Ni nani kama wewe Yesu? Tumejaa neema, tumejaa upendo wa Bwana, tumejaa neema ya Yesu. Ni neema tu Yesu ametupea. Tusimame mahali hapa kuambia Yesu, unaweza, unaweza kunibadilisha wenye nimebeba katika moyo wangu, uko unaweza kuniondolea mizigo.